Mpenzi mtazamaji, ni wasaa mwingine tena na ni siku nyingine tena ambapo siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, nitakwenda kukujuza juu ya tukio ambalo limeweza kuwagusa Watanzania wengi zaidi, lakini pia limeweza kugusa jamii nyingi za Kitanzania, na nina uhakika nawe mpenzi mtazamaji, baada ya kuisikiliza tukio hili kwa usahihi kabisa, nina uhakika ya kwamba utajifunza kitu fulani juu ya tukio hili, kwani ni tukio ambalo linasikitisha, lakini pia linaumiza, kwani hakuna hata mmoja ambaye alidhania kwamba tukio kama hili lingeweza kutokea. Tukio hili, mpenzi mtazamaji, ni tukio ambalo linaloambatana na watoto wawili waliozaliwa ikiwa miili yao imeunganikana kuanzia sehemu ya kifua hadi kuelekea sehemu ya kitovu. Baada ya kutokea kwa tukio hili, mama aliyewazaa watoto hao alishikwa na wasiwasi mkubwa, kwani aliwaza na kudhania ya kwamba basi hakuna namna nyingine ambayo ingeweza kutumika zaidi ya usaidizi wa serikali pamoja na watu mbalimbali ambao watakuwa wameguswa juu ya tukio hili kwa lengo la kuweza kuwasaidia watoto hao. Na baada ya watoto hao kuonekana ya kwamba miili yao imeunganikana, ndipo ambapo madaktari pamoja na serikali kwa ujumla waliposhirikiana kwa ajili ya kuwachukua watoto hao kuwapeleka katika hospitali ya Muhimbili ili kusudi kutafuta namna ambayo wangeweza kuitumia ili kusudi kuitenganisha miili ya watoto hao. Baada ya hapo, serikali ilipokaa kwa usahihi zaidi, ndipo ambapo ilipoamua kutafuta jopo la madaktari mabingwa waliopo Tanzania, lakini pia hata nchi za nje ikiwepo nchi ya Ireland. Baada ya hapo ndipo ambapo serikali ilipoamua kupata madaktari 31 ambapo madaktari hao wataingia katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuweza kutafuta namna ya kuweza kunusuru maisha ya watoto hao kwa ajili ya kuweza kuitenganisha miili yao, kwani tathmini ambayo ilifanyika walidhani ya kwamba watoto hao hawatawaacha hadi waje kwa watu wazima huku miili yao ikiwa imeungana, kwani waliamua kukaa na kufanya tathmini kutafuta namna ambayo wangeweza kuitumia ili kusudi kuweza kuitenganisha miili ya watoto hao. Baada ya madaktari hawa kutoka sehemu tofauti tofauti, kwani hata madaktari hawa baada ya kuja walikuwa ni madaktari ambao wao walikuwa katika vitengo tofauti tofauti. Moja ya vitengo ambavyo madaktari hawa walikuwa wamejigawa ni kitengo kimojawapo kinachohusiana na swala zima la upasuaji. Lakini pia kitengo cha pili ni madaktari ambao walikuwa wanahusiana na masuala ya upasuaji wa tishu za ndani ama ogani za ndani ikiwepo maini. Lakini pia madaktari wa kitengo cha tatu ni madaktari ambao wao walikuwa wanahusiana na swala zima la kuleta usingizi. Wao kazi yao special ilikuwa ni kusababisha kuleta usingizi kwa watoto hao. Lakini pia madaktari ambao wao walikuwa katika kipengele cha nne ni madaktari ambao wao walikuwa wanahusiana na swala zima la kuleta uzuri ama plastic surgery. Na baada ya madaktari hawa kuweza kukaa kwa pamoja, ndipo ambapo walipojadili namna ya kuweza kuwasaidia watoto hao, namna ya kuweza kuwatenganisha na kuhakikisha kwamba wataweza kuzinusuru roho za watoto hao. Na baada ya hapo ndipo ambapo madaktari hao walipokaa na kujadili na kusema ya kwamba watoto hao ili kusudi miili yao ije itenganishwe, basi watachukua muda wa masaa 7. Lakini baada ya hapo serikali ikaamua kutangaza kwa Tanzania kwa ujumla ya kwamba Watanzania wote wanahitaji kufanya maombi kwa juhudi zaidi ili kusudi Mungu aweze kunusuru roho za watoto hao wakati watakapokwenda kufanyiwa swala zima la upasuaji, yaani kuitenganisha miili yao. Na mpenzi mtazamaji, utabaini ya kwamba changamoto kubwa ambayo watoto hao walikuwa nayo ni kwamba sehemu ya ogani zao za ndani ikiwepo mshipa mkubwa ambao wenyewe ulikuwa ukiingiza damu kutoka katika maini kuelekea kwenye moyo. Mishipa hii ilionekana ya kwamba mishipa hii ya watoto wawili ambao walikuwa wameungana ilionekana ya kwamba imeungana mishipa hii, lakini pia maini nayo pia yalionekana ya kwamba yameungana ndani ya miili yao.
Lakini pia jambo jingine, changamoto kubwa ambayo ilikuwa na wakumba watoto hawa, changamoto ya tatu ni kwamba watoto hawa ngozi ya juu ilikuwa imeunganikana kana kwamba ni kitu kimoja. Iliunganikana ngozi ambayo imefunika kuanzia sehemu ya kifua kuelekea sehemu ya moyo, ilifunika kiasi kwamba hata madaktari nao pia iliwapatia ugumu, lakini kwa namna moja ama nyingine walijitia moyo na kusema ya kwamba yote kwa yote atawezekana kuweza kutenganisha hiyo ngozi ambayo ilikuwa imeunganikana kutoka katika sehemu ya kifua, lakini pia kuweza kutenganisha maini hayo, lakini pia kuweza kutenganisha mishipa mikubwa ambayo ilikuwa inapitisha damu kutoka katika maini kuelekea kwenye moyo. Na baada ya hapo ndipo ambapo madaktari walipoingia siku ya tarehe 2 kwa ajili ya kuanza kufanya upasuaji huo, ambapo walianzia majira ya asubuhi saa 3 asubuhi. Baada ya hapo walifanya upasuaji ule kama walivyokuwa wamejadili hapo mwanzo. Na baada ya kufanya upasuaji ule, ni upasuaji ambao ulichukua masaa 7 kama walivyokuwa wamejadili, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu zaidi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba siku ya tarehe 2 majira ya jioni ilionekana ya kwamba basi watoto wale Mwenyezi Mungu amenusuru roho zao na wameshafanyiwa upasuaji kwa kuweza kutenganisha ile mishipa ya damu ambayo ilikuwa imeunganikana, lakini pia kutenganisha maini ambayo nao pia yalikuwa yameunganikana kana kwamba ni kitu kimoja. Lakini pia Mwenyezi Mungu pia aliweza kunusuru roho zao, kwani watu wengi sana ikiwepo mama mzazi wa watoto hawa alikuwa amekata tamaa na kusema ya kwamba basi yote kwa yote atakayotokea basi atakuwa tayari, kwani hakutumainia ya kwamba basi watoto hao kana kwamba watakuwa ni wazima. Lakini moja kwa moja tunawashukuru wa Tanzania ambao moja kwa moja mmeamua kuleta mjumuiko na ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kufanya maombi, na hadi imepelekea watoto hao wameweza kutenganishwa na kila mtoto amebaki na kiungo chake vizuri kama kawaida. Na hivi ninavyoongea basi watoto hao wanaendelea vizuri, lakini kwa mujibu wa madaktari wanasema ya kwamba watoto hao watahitaji uangalizi wa siku 31 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa salama muda wowote. Mpenzi mtazamaji, nina uhakika ya kwamba utakuwa umejifunza kitu fulani juu ya tukio hili. Ninaweka ya kwamba utakuwa umeguswa juu ya tukio hili, kwani tukio ambalo limeweza kutokea siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ninakusihi mpenzi mtazamaji, usisahau kucomment ya kwamba je, umejifunza nini juu ya tukio hili ambalo limeweza kuwagusa Watanzania, ambalo hata nawe mpenzi mtazamaji limekugusa. Lakini pia utashare na watu mbalimbali ili kusudi kila mtu aweze kujifunza kitu fulani juu ya tukio hili. Lakini jambo moja la msingi, usisahau kusubscribe ili kusudi kila notification ambayo nitakuwa naiachilia moja kwa moja uwe unaipata kwa wakati sahihi na muda sahihi. Asante mpenzi mtazamaji.